Baba, ninakushukuru kwa sababu ya muda huu ambao Mungu umenipa kibali niwatie moyo watoto wako. Ninajua kuna mahali walipo Bwana wanapitia nyakati pengine ni ngumu katika maisha yao. Wengine wamekata tamaa, wengine wamevunjika moyo, wengine wamerudi nyuma, wengine wamejikwaa. Lakini Baba, naamini umenipa neema wakati huu katika dakika hizi chache niwatie moyo watoto wako, wasikie kusimama na kuendelea, wasikie kutiwa nguvu tena, wasikie kusonga mbele katika safari hii ambayo ni ndefu, ambayo Mungu umetuita kuianza. Ninasema asante, utawabariki popote pale watakaposikia maneno haya, yawe chachu ya kuwasaidia, yawe chachu ya kuwainua tena, yawe chachu ya kufanya safari yao iendelee mbele katika amani na furaha nyingi. Ninakushukuru, nalibariki jina lako, utanipaka mafuta, utanipa neema yako kwa dakika hizi chache kupitia jina la Yesu, amen. Basi nikusalimie ndugu yangu, mpendwa wangu ambaye unanisikiliza. Nataka nitumie dakika hizi chache nikutie moyo mpendwa wangu. Inawezekana wakati huu unaposikia kuna hali unaipitia katika maisha yako, kuna nyakati unazipitia wakati huu tunapoongea na wewe. Inawezekana umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo, huna amani katika moyo wako, upo tu, lakini unaona hata hizi siku hazina faida kabisa na wewe. Wakati mwingine hata unajitamani ujiue. Nataka nikwambie haiwezekani, hakuna kujiua, safari bado inaendelea mbele. Nataka nikutie moyo mpendo wangu, wakati huu unaopitia si wewe wa kwanza. Kuna watu wengi, tunaposoma maandiko ya Mungu katika kitabu kitakatifu, tunaona kuna watu wamepitia nyakati nyingi ngumu mbalimbali, lakini hawakuvunjika moyo, hawakuweka silaha zao chini, walisonga mbele, waliendelea kuwa na amani katika mioyo yao, waliendelea kuwa na furaha katika mioyo yao, walibeba msalaba wao, mambo yote yaliyowazonga waliyafanya kama ni sehemu ya changamoto kuendelea mbele katika safari yao. Mungu wangu, ninamwombea huyu mtoto wako ambaye ananisikiliza sasa, anapitia katika wakati mgumu. Baba umsaidie, Mungu umtetee, Bwana usimuache. Ninataka nikutie moyo katika kitabu cha Mwanzo. Hebu tusome pamoja na mimi Mwanzo ile sura ya 37 kuanzia mstari wa 4. Biblia inasema ndugu zake, huyu tunasoma habari za Yusufu, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yake anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakusema naye kwa amani. Hebu fikiria mpendo wangu, huyu ni ndugu yetu Yusufu ambaye Biblia inasema ndugu zake wakaamua kumchukia. La kwanza. La pili, hawakusema naye kwa amani. Hebu fikiria mpendo wangu, Yusufu hajamtukana mtu, hajamkosea mtu, hajadhulumu kitu cha mtu. Ndugu zake tumbo moja wanamchukia, alafu hawasemi naye kwa amani, wanasema naye vibaya, kwa moyo wa chuki, kwa moyo ambao si mzuri. Unafikiri nini? Ni kwa sababu ndani ya moyo wa Yusufu kuna kitu Mungu ameweka sasa. Kuna moto wa Mungu mdogo unaanza katika moyo wa Yusufu, na huu ndio unafanya ndugu zake waamue kunena naye vibaya, waamue kumchukia. Fikiria mpendo wangu, Biblia inasema hawa Yusufu ndugu zake walikuwa 11, yeye wa 12. Fikiria mpendo wangu, mazingira ya ndugu zako 11, wewe peke yako, peke yako, wewe peke yako, lakini 11 wanakunena vibaya, 11 wanakuwazia vibaya, 11 wanaokuzunguka hawakutii moyo. 11 wanaokuzunguka hawana jambo la heri kwako, wanawaza mabaya juu yako. Haya ndio mazingira ya Yusufu, lakini nataka nikwambie, Yusufu hakukata tamaa, Yusufu hakuchoka, aliendelea mbele. Alikuwa na furaha, aliwaona kwa jicho la furaha, aliwaona kwa jicho la changamoto, ya kwamba hii ni changamoto yangu, ninapaswa nishinde ili kile ambacho kiko katika moyo wangu kizaliwe na kizae matunda. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, inawezekana hata wewe mazingira unayopitia ni sawa sawa na ya mtumishi wa Mungu Yusufu. Kuna watu wanakuzunguka wanakunena vibaya, kuna watu wanakuzunguka wanakuwazia mabaya, pengine inaweza kuwa ni wengi na wewe uko peke yako, hakuna anayekutia moyo, hakuna anayekuwazia jambo jema. Nataka nikutie moyo, ikiwa Yusufu alisimama. Nataka nikupe kitu kingine mpendwa. Tena Yusufu hakuwa hata na mtu wa kutia moyo. Inawezekana mimi leo Mungu ameniinua nikutie moyo, lakini Yusufu hakuwa hata na mtu mmoja, hata mzee wa kanisa wa kumtia moyo, hata mchungaji wa kumtia moyo hakuwa naye. Alikuwa peke yake na Mungu, lakini aliweza kutunza mwito wake, aliweza kutunza kile kitu Mungu alikiweka katika moyo wake, hatimaye kaja kazaa matunda mengi. Pengine leo Mungu ameniinua nikutie moyo, nataka nikuambie usiogope, hata kama jeshi lote lingeinuka juu yako, dhidi yako, wakinena kinyume chako, wakinena vibaya, nataka nikuambie songa mbele, endelea. Mungu hatakuacha. Biblia imesema sintakuacha wala sintakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe mpaka utimilifu wa dahari. Kwa hiyo mpendo wangu, kulingana na mazingira ulionayo yasikuvunje moyo. Na nataka nikwambie kitu kimoja, ukiangalia hayo mazingira hutaendelea mbele. Hebu inua macho yako, angalia kule Yesu aliko anakukuita. Ukimtazama Yesu, ukimtazama Yesu yule wa msalabani, nataka nikwambie utaendelea mbele, utasonga mbele. Lakini ukiangalia hao wanaokukwaza, ukiangalia hao wanaokunena vibaya, ukiangalia hao wanaokuchukia, nataka nikwambie hutaendelea. Hebu angalia siku ile Petro alipotembea juu ya maji, wakati Yesu anamuita akasema njoo. Biblia inasema wazi kabisa, Petro alishuka chomboni akaanza kutembea juu ya maji, nyayo zake zikakanyaga juu ya maji, akatembea kabisa akimwelekea Yesu. Lakini Biblia inasema wazi, alipoyatazama mawimbi, alipoyaondoa macho yake kumtazama Yesu, akatazama mawimbi, Biblia inasema